Asanti, asanti sana kwa Mungu Mola, muumba wa zote duniani na biguni, kwa kunipa wakati ninene neno lake takatifu. Isaia 58 mstari wa kwanza inanielezea, piga kelele usiase, pasa sauti yako kama tarubeta, uwahubirie watu wangu kosa lao. Wapendwa, kuna hatari katika kanisa ya leo, imefanywa soko huru. Ndio kunao wahubiri wanaogopa na wanakataa kuhubiri ukweli ili wajitajirishe na washirika wao ambao wanaotumia kama karata ya patapotea. Wanawaweka washirika kwenye giza, giza kuu ya neno takatifu la Bwana. Hosea 6:9 inasema, wachungaji hawa ni kama wanyang'anyi ambao humwekea mtu mtego usiku wamnyang'anye. Naye Isaia 56 mstari wa 11 anasema, wachungaji hawa ni mbwa ambao hawana shoyo na hawashibi kamwe, na wamegeuka upande wasifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake. Wapendwa, makanisani watu wanauziwa mafuta ambayo inasemekana imebarikiwa, wengine vifagio za kufagia shida na mapepo, wengine mawe ya kuua Goliatho. Yesu Mesia alikuta biashara kama hiyo kanisani, akawapiga mijeredi, akawafukuza. Kitabu ni Mathayo 21, 12, 13. Wapendwa watu wa Mungu, makanisani haya yanaweka mabango ya picha ya mchungaji na bibi yake. Hawawezi kuweka alama ya msalaba au maandiko matakatifu. Hii ni kumaanisha na kuonyesha ni biashara ya mwenyewe na ni biashara kama ile nyingine. Makanisa haya yanaitwa one man show, ni kumaanisha mchungaji ndiyo mambo yote, yeye ndiyo mtoto wa yatima wa kanisa, mama mjane wa kanisa, maskini wa kanisa. Wachungaji hawa wanakaa kama malkia wa mchwa, na maandiko kitabu ya Yakobo 1:27 inasema, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao. Watu wa Mungu, maovu ya dunia yamekaribishwa makanisani. Watu wakifanya usherati wanajiweka gufu wakisema, sahani safi na safi haiwezi kuwekana ushafu. Huu ni uovu mkuu. Wengine wanaenda mkesha, wadugu na wadada wa kupeana date, wanafanya maovu kuwa kinga yao na wanamsaliti Mungu, wanafanya neno la Mungu najis. Angalia watu wa Mungu, wadada ambao wanaongoza pambio na nyimbo kanisani, wanafaa nguo fupi sana, zile wanasema my dress my choice, ili waonekane ushi. Wanasema wokovu uko kwa roho, lakini huko kwingine wanaume mpambane naye. Katika kitabu ya Wakorintho wa kwanza 5:1 inasema, yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa. Huyu ni unabii unatimia. Amosi 5 23, Amosi 8:3 na Amosi 8:10 inasema, mumuondolee Mungu kelele za nyimbo zenu kwenye hekalu, maana wale ambao wanasiimba sio watakatifu. Kitabu ya Zaburi 33 kuanzia 1 inasema, mpigieni Bwana vigeregere enyi wenye haki. Wapendwa, katika kitabu ya Kumbukumbu na Torati 28 mstari wa 58 61 unasema, wakati tutamwasi Bwana Mungu wetu, ndipo atarete mapigo ya magonjwa ya ajabu kwa uzao wako, magonjwa mazito ya kudumu sana ambayo yatakuangamiza kabisa. Ndipo unakuta kuna magonjwa mengi ambayo haina tiba. Naye Yeremia 9:21 anasema, kifo imefunguliwa, imefika dirisha za nyumba zetu. Ndipo unakuta watu wanakufa kama mende. Kitabu ya Methali 10:27 inasema, kumcha Bwana kwa muongezea siku za mutu, bali miaka yao wasio haki itabuguzwa. Ndiyo unakuta wazazi wanawazika watoto wao. Mazishi yamekuwa kama kazi, kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi ni kuzika wafu. Jumapili tunapumzika, na sio wafu wamekosekana. Wapendwa, maandiko katika kitabu ya Kumbukumbu na Torati 28 15 22 na Isaia 3:1-3 inasema, chakula chetu imelaaniwa, maji na hewa. Ndipo unakuta tunakula chakula tunagojeka magonjwa kama kisukari, saratani na mengine mengi hatari. Nabii Hagai 1:6 anasema, mtakuwa mkikula na hamtashiba, mpande mbegu nyingi mkavuna kidogo, munajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Naye Hosea 4:10 anasema, mtakuwa mkifanya usherati lakini hamutaongezeka. Hayo yote yanafanyika juu ya kumuasi Bwana. Tumurudieni Bwana ili atuhurumie. Wapendwa, kuna hatari kuu juu kuna wahubiri na manabii wametokea ambao wanasema ili washirika wao wa akina dada wawe wakamilifu katika makanisa yao, lazima wapewe sakramenti na ni kuonana na wao kimwili. Wahubiri wengine wanashora sehemu za siri za wanawake na wanaume kwa blackboard ili dada ama ndugu akijihisi kimwili anaguza hiyo sehemu na mkono na anaomba na malaika wa hiyo sehemu. Huu ni uombaji sanamu. Watu wa Mungu, tujihadhari juu kunao wahubiri wa kutumiza unabii ambao wawaelezea washirika wao watoe fungu la kumi ili wawangaliliwe kama majina yao yameandikwa kwenye kitabu ya uzima wa milele. Wanafanya maovu kama wana wa Eli ambao Mungu aliwaua kwa sababu ya kufanyia usherati kwa kanisa na kujishukuria vitu za kanisa kwa nguvu. Kitabu ni Samueli wa kwanza 2:12. Naye nabii Hosea 4:8 anasema wahubiri hawa hujishibisha na dhambi Ya watu wake na hujifurahisha moyo kwa uovu wao. Mungu atuhurumie na atusaidie. Wapendwa watu wa Mungu, katika kitabu ya Hosea 9:11, Hosea alikuwa ametabiri watu watakataa kuzaa. Anasema uzazi hautakuwako, wala aliye na mimba, wala ashukuaye mimba. Ndio unakuta watu wanasema maisha iko juu, matajiri na maskini wanazaa watoto wawili au mmoja, lakini unakuta mtu amelisha mbwa 10. Swali ni hili, watoto wawili na mbwa 10, ni nani wanakula sana? Kweli huu ni unabii unatimia. Nabii Hosea 9:14 anauliza na anasema, wape ee Bwana, utawapa kitu gani? Wape tumbo lenye kuharibu mimba na maziwa makafu. Ndio unakuta wamama wanagojeka saratani ya nyumba ya mtoto na matiti, na wakipata mimba ikifikisha miezi 3 inatoka. Huu ni unabii kweli. Wapendwa, mambo yameenda mlama. Katika kitabu ya Amosi 2:7-8 inasema, mtu na baba yake watamuendea mwanamke mmoja, washaganye damu zao kwa ule mwanamke, na watapatwa na laana ya Mungu. Wapendwa, wanawake hawa wametabiriwa kwenye kitabu ya Ezekieli 16:25 inasema, umejenga mahali pako palipoinuka penye kishwa cha kila njia, ukaufanya uzuri wako kuwa chukizo, ukatanua miguu yako kwa kila mtu aliyepitia karibu naye. Ndiyo unakuta kijana akipitia na mia anasema ni sawa, naye mzee akipitia kwa ule mwanamke anajitetea na elfu. Hata wengine wanatumiwa na wanyama, wanapata pesa ambazo zimelaaniwa. Kitabu cha Warumi 1:26-27 na kitabu cha Akorintho wa kwanza 6:9-10 inasema, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaasha katika tamaa zao na nafsi zao wafuate ushafu, hata wakavujania heshima yao. Watu wa Mungu, maadili ya jamii imebadilishwa na maovu. Watoto wanabakwa na kulawitiwa, hata wamama wakongwe wanafanyiwa mashukizo. Wanyama wameshaganyikiwa, wanawaona wanaume wanatoroka juu ya kuona hatari. Kitabu ya Isaia 5:18-20 inasema, kunao watu ambao huvuta maovu na dhambi kwa kamba katika roho zao kwa nguvu. Wanasema kwamba uovu ni wema na wema ni uovu, na hawawezi kulala kama hawajafanya maovu. Mungu atuhurumie na atuokoe kwa haya maroho machafu. Watu wa Mungu, katika kitabu ya Mathayo 24:24, Ufunuo wa Yohana 13:13-14 inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara ya ajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Wapendwa, dini na madhehebu zimekuwa nyingi ambazo zinaongozwa na manabii na wahubiri ambao wanatumia nguvu za ushawi. Makanisani watu wanaangushwa chini na wanajikokota kama nyoka na wanatoa sauti ya nyoka. Wakilala usiku wanaota ndoto mbaya, wakipiga duru, wakipiga duru. Wahubiri hawa na manabii wanavaa pete za ajabu kwa vidole zao, wengine mishipi ambayo wanaguza wakihubiri, wengine kanzo ambazo zimerebeshwa sana kama za malaika. Maandiko yasemaje kuwahusu? Yeremia 14:14. Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu. Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema na wao. Wanawapeni manabii maneno ya uongo, na wao ambao wanatabiriwa na manabii hawa wa uongo. Yeremia 16:14, pore 16 inasema, na watu hao waliopewa unabii na hao watatupwa nje katika njia kuu za Yerusalemu wakiwa wameuawa, na hakuna atakaye wazika pamoja na watoto wao. Manabii hawa ndio wanatenganisha mtu na bibi yake kwa mambo ya uongo, na wazazi na watoto wao wanakosanishwa mpaka familia ili wajifaidi na mali yao. Na Ezekieli 22:25 anasema, fitina ya manabii imo ndani kama simba agurumaye akirarua mawindo, wamekula roho za watu, hutwaa kwa nguvu mali, hazina na vitu za thamani, wameongeza hesabu ya wajane. Wapendwa watu wa Mungu, kuna wahubiri wengine ambao wanachanganya maroho machafu na maji. Wanasema ni maji iliyobarikiwa, wanawapea washirika wao wakabariki boma zao na wakunywe ili shida ziishe na mapepo na magonjwa. Ndiyo unakuta kunao washirika wengi ambao wameshaganyikiwa makanisani. Haya ni mteremko unaoelekea kuzimu. Watu wajihadhari na wawe na roho ya kuwatabua wahubiri hawa na manabii, juu wengi ni watumwa wa Ibilisi wanaomsaidia. Maandiko katika Hosea 9:8 inasema, manabii hawa na wahubiri ni kama mtego wa muinda ndege. Mungu wa rehema atuokoe katika hatari hii. Wapendwa, maandiko katika kitabu ya Amosi 8:11-13 inasema, angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo ntalete njaa katika nchi, sio njaa ya kukosa chakula wala kiu ya maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga kutoka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda Huko na huko kulitafuta neno la Bwana, wasilione. Siku hiyo wanamwari wazuri na wavulana watazimia kwa kiu. Yes, watu wanajazana makanisani. Unakuta kila mahali kumeandikwa crusade, crusade, come and receive Jesus and miracles. Makanisani watu wanajitolea kwenda maombi ya asubuhi, wanaenda lunchtime prayers mpaka mkesha. Wengine wanajifunga kukula na kunywa, lakini ni nini inawapata? Yeremia 14:15, 12 inasema, wafungapo mimi sitasikia kilio chao, na watoapo sadaka za kuteketezwa na sadaka ya unga sitazikubali. Nitawaangamiza kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni. Juu ni wanafiki. Watu wa Mungu wapendwa, maandiko katika Yeremia 7:9 inasema, Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukuzia mbali ufumba na kuifuta miungu mingine ambayo hamkuijua? Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii itwayo kwa jina langu na kusema tumeokoka, ili mpate kufanya machukizo hayo yote. Nyumba yangu imekuwa pango la wanyang'anyi. Naye Timotheo 1:6-9 anasema, lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tamaa nyingi zisizo na maana. Ndipo unakuta makanisani mengi kunahubiriwa mambo ya kidunia na vile watu watakuwa matajiri, wanasahau injili ya wokovu. Wahubiri wamekuwa kama wale malaika waliotumwa na Mungu duniani katika nyakati za Nuhu, wakakuta binti za binadamu ni warembo sana, wakaonana na wao kimwili. Naye Mungu akamaliza na maji dunia. Kitabu ni Mwanzo 6:1-8. Watu wa Mungu wapendwa, Biblia inasema kitabu ya Amosi 4:8, watu wa kijiji moja, vijiji mbili au tatu watakuwa wakienda kutafuta riziki zao mji mmoja, wasitosheke juu ya kuwa na kiu ya utajiri. Huu ni unabii unatimia. Ndio unakuta watu wamefurika mijini karibu wajae. Naye Isaia 3:4 anasema watoto watakuwa viongozi na watakuwa wakubwa wa wazazi. Wapendwa, Isaia 3:12 anasema watoto watafinyilia wazazi wao na nao wanawake wawe wakiongoza wanaume. Ndio unakuta wanaume wanapiga duru wakisema wanawake wamewakalia. Huu ni unabii unatimia. Watu wa Mungu, hizi ni nyakati za unabii ukitimia. Kila mtu ajihadhari mafundisho ya makanisa ya leo, juu kunao wahubiri wa kutimiza unabii. Usipotozwe na wao. Mungu atuhurumie na atuongoze kwa hii safari Ambayo ni ya neno lake takatifu. Asante, asante sana. Mungu awabariki. Ni mimi Mhubiri Manoah. Simu yangu ni 0706 874 216 216, 0706 874 216. Asanti sana, Mungu awabariki.